Licha ya mauaji ya Rafah, Marekani yasema Israeli bado haijavuka mstari mwekundu wa Biden. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amedai kuwa Israeli haijakiuka mstari mwekundu wa Rais Joe Biden wa kufanya Washington isitishe katika siku za usoni kuipatia Tel Aviv silaha za mashambulizi, kwa sababu inavyohisi Marekani, Israeli haitaanzisha operesheni ya ardhini ya kuvamia kikamilifu mji wa Rafah wa kusini mwa ukanda wa Gaza. Licha ya kutoa kauli ya kulaani mauaji halaiki yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni mwishoni mwa wiki katika kambi ya wakimbizi mjini Rafah na yaliyopelekea Wapalestina wapatao 50 kuuawa shahidi na 250 kujeruhiwa, na kuyaelezea mauaji hayo kuwa ni ya kusononesha moyo na ya kutisha, lakini Kirby amesema Marekani haipangi kufanya mabadiliko yoyote katika sera zake kutokana na vitendo vya Israeli. Ameongeza kuwa Marekani inafuatilia matokeo ya uchunguzi unaofanywa na Israeli yenyewe kuhusu kile ambacho serikali ya utawala huu wa Kizayuni imekiita kuwa ni shambulio lililofanywa kwa usahihi. Hayo yanajiri huku utawala wa Kizayuni ukiendelea kubadilisha kila baada ya muda maelezo ya simulizi yake kuhusiana na kilichojiri hasa katika shambulio la Jumapili usiku katika kambi ya wakimbizi wa Palestina mjini Rafah, kusini mwa Gaza. Hapo awali vikosi vya jeshi la Kizayuni vilisema vilifanya mashambulizi yenye usahihi kwa kutumia silaha zinazolenga kwa usahihi kuwalenga wanachama wa Hamas huko Rafah, ambako Wapalestina waliolazimika kuhama makazi yao walikuwa wametafuta hifadhi. Lakini baada ya shambulio la kinyama kulaaniwa vikali kimataifa, waziri mkuu mshupalia vita wa Israeli Benjamin Netanyahu aliliita shambulio la Rafah kuwa ni kosa la kimaafa. Na hivi sasa utawala wa Kizayuni unadai kuwa mauaji hayo ya raia wa Palestina yalitokana na mlipuko wa pili uliotokea baada ya shambulio lake lililolenga wapiganaji wawili wa Hamas. Picha na video zinazoonyesha viwiliwili vilivyokatika katikati na kuteketea kwa moto, baadhi yao vikiwa ni vya watoto wachanga, zimeibua vilio na hisia kali za kimataifa na kuwafanya makumi ya maelfu ya watu waingie barabarani na kuandamana katika miji ya nchi za magharibi kulaani jinai hiyo ya Israeli. Na nikwambie, ubalozi mdogo wa utawala wa Kizayuni wa Israeli huko mjini Istanbul, Uturuki, umechomwa moto na waandamanaji wenye hasira waliokuwa wakilalamikia vita na mauaji yanayofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Nakumbuka huu ni mfululizo wa maandamano mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa na mataifa na wananchi wa mataifa mbalimbali kuishinikiza Israeli kusitisha vita. Vile vile, waziri wa mashauri ya kigeni wa Ireland amesema kuwa kwa mara ya kwanza mawaziri wa mashauri ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamejadili kwa kina uwezekano wa kuwekea vikwazo utawala wa Kizayuni iwapo hautatekeleza amri ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ ya kusimamisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Rafah. Michael Martin, waziri wa mashauri ya kigeni wa Ireland, amewaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Umoja wa Ulaya kwamba kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Umoja wa Ulaya nilishuhudia kwa uwazi mjadala muhimu kuhusu vikwazo dhidi ya Israeli. Pamoja na hayo, ameeleza kuwa hakuna maafikiano yaliyofikiwa katika suala hilo, lakini watu wanasisitiza kuwa iwapo Israeli haitazingatia hukumu za mahakama ya kimataifa ya haki, ni vyema kuchukuliwa hatua ya kuiwekea vikwazo Israeli. Ijumaa iliyopita mahakama ya Umoja wa Mataifa, kumbuka, iliuamuru utawala wa Kizayuni wa Israeli usitishe mara moja mashambulizi yake katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah na kujiondoa kwenye eneo hilo, kufuatia kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini ikiishutumu Israeli kwa kufanya mauaji ya kimbari na kuielezea hali hiyo kuwa ni hatari kubwa kwa wakazi wa Palestina. Na nikwambie hayo yanajiri kufuatia pia Uhispania, Ireland na Norway zimepasisha rasmi mpango wa kuutambua rasmi Palestina katika uamuzi ulioratibiwa, hatua ambayo imeongeza himaya na uungaji mkono kwa Palestina barani Ulaya. Baada ya serikali ya Ireland kuidhinisha rasmi hatua hiyo, Waziri Mkuu Simon Harris amesema lengo ni kuweka hai matumaini ya amani ya Mashariki ya Kati. Harris amesema walitaka kuitambua Palestina mwishoni mwa mchakato wa amani, lakini wamechukua hatua hiyo pamoja na Uhispania na Norway ili kuweka hai muujiza wa amani, huku akiutolea wito utawala wa Israeli kukomesha janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Harris alisema walitaka kuitambua Palestina mwishoni mwa mchakato wa amani, lakini wamechukua hatua hiyo pamoja na Uhispania na Norway ili kuweka hai muujiza wa amani, huku akiutolea wito utawala wa Israeli kukomesha janga la kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza. Baada ya hatua ya Norway kuitambua rasmi Palestina kuanza kutekelezwa, waziri wa mambo ya nje Espen ameipongeza hatua hiyo na kuitaja Jumanne kuwa siku maalum kwa uhusiano wa Norway na Palestina. Wakati huo huo, baada ya baraza la mawaziri la Uhispania kuunga mkono mpango wa nchi hiyo wa kuitambua rasmi Palestina, waziri wa mambo ya nje Jose Manuel Albares amesema ni siku ambayo itaangaziwa katika historia ya Uhispania.
Vilevile bendera ya Palestina imepepea katika bunge la Ufaransa. Kwa mujibu wa gazeti la Ufaransa la Figaro, Sebastian, mbunge wa Ufaransa, alinyanyua na kupeperusha bendera ya Palestina kwa muda ndani ya bunge la nchi hiyo wakati wa kipindi cha maswali kwa serikali, na kwa mara nyingine tena akaonyesha uungaji mkono wake wa dhati kwa piganio tukufu la Palestina. Hatua ya mbunge huyo wa chama cha Unyielding French katika bunge la Ufaransa imechukuliwa sambamba na ukosoaji mkubwa na wawazi wa wanachama wa chama hicho, hasa kiongozi wake mkuu Jean-Luc Mélenchon na Manuel Bompard, mwanachama mwingine wa chama hicho. Siku ya Jumanne, Jean-Luc alionyesha sehemu ya hotuba yake aliyotoa katika mkutano wa Umoja wa Wananchi katika mji wa Besançon, mashariki mwa Ufaransa, na kutoa wito wa kusimamishwa mara moja utumaji silaha kwa utawala wa Israeli unaofanya mauaji ya kimbari huko ukanda wa Gaza na kuitaka serikali ya Ufaransa itambue nchi huru ya Palestina. Wakati huo huo, Manuel Bompard ameashiria shambulio la kinyama la utawala ghasibu wa Kizayuni katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kusema kuwa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ana hatia ya kuruhusu mashambulizi hayo. Mbunge huyo wa Ufaransa amesisitiza kuwa Rais Macron ni mshirika wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina kwa kutotumia nyenzo zake za utendaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Harakati za mukawama wa Palestina haututa wasema hawatashiriki katika mazungumzo yoyote na utawala wa Kizayuni. Harakati ya mapambano za Kipalestina za Hamas na Jihadul Islam imetangaza kuwa hazitashiriki tena kwenye mazungumzo yoyote baada ya utawala wa Kizayuni kushambulia kambi ya wakimbizi wa Kipalestina katika mji wa Rafah. Utawala wa Kizayuni juzi ulishambulia zaidi ya mahema na vituo 10 vilivyokuwa na makazi ya wakimbizi wa Kipalestina katika mji wa Rafah na kuwaua shahidi wa Palestina zaidi ya 190 wakiwa wanawake na watoto na kujeruhi makumi ya wengine. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa harakati za mapambano za Palestina za Hamas na Jihadul Islam Jumatatu zilitoa taarifa tofauti zikilaani mauaji hayo yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni kaskazini magharibi mwa mji wa Rafah. Hamas na Jihadul Islam zimetaja jinai za Israeli kuwa ni upuuzaji wa wazi wa uamuzi wa karibuni wa Mahakama Kimataifa ya Haki ICJ juu ya ulazima kusitisha mashambulizi katika mji huo. Vilevile, mratibu mkuu wa misaada ya masuala ya dharura wa Umoja wa Mataifa amelaani mashambulizi ya utawala wa Israeli kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani ya Kipalestina katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza, akisema kuwa upuuzaji wa Israeli hauwezi kuendelea. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa ametaka kulindwa raia na kuruhusiwa kuelekea maeneo salama. Martin Griffiths ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni usiku yameua makumi ya watu, aghalabu yao wakiwa ni wanawake na watoto ambao wameungua wakiwa hai. Mratibu mkuu wa misaada na masuala ya dharura wa UN ameashiria changamoto zinazowakabili katika kusambaza misaada ya kibinadamu huko ukanda wa Gaza na kueleza kuwa bado tumeshindwa kufikisha kiwango kinachohitajika cha bidhaa za mahitaji huko Kerem Shalom kufuatia kuendelea mashambulizi na vita huko Gaza. Griffiths ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za dharura ili kuwalinda raia na kuhakikisha usalama wao. Vilevile, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon amesema kuhusu mashambulizi ya kinyama yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kwamba jinai hiyo ya kutisha iliyofanywa na utawala huo inapaswa iwaamshe na kuwatoa kwenye usingizi watu waliojisahau duniani na walioshindwa kuwa na msimamo. Saidi Hassan amesisitiza kwamba watu waliojisahau na wasio na msimamo duniani wanapaswa kuzinduka kutoka kwenye usingizi wa mghafala baada ya kuona jinai za kutisha za utawala ghasibu wa Kizayuni huko Rafah, na akaongezea kwa kusema utawala huo hauna hisia za utu au misingi ya kimaadili na ni mbaya zaidi kuliko Wanazi. Katibu mkuu wa Hezbollah Lebanon ameeleza bayana kuwa jinai za utawala ghasibu wa Kizayuni dhidi ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye ukanda wa Gaza zinadhihirisha unyama, uhaini na uoga ulionao utawala huo wa Israeli. Na nikwambie, jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limetangaza kuwa linatuma kikosi kingine cha mapigano huko Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kujiunga na brigedi 5 ambazo tayari zipo kwenye mji huo, huku jeshi hilo likipanua wigo wa uvamizi wake katika mji huo. Kwa mujibu wa redio ya jeshi la Israeli, kikosi cha jeshi cha brigade ya Bis Lamach kiliingia Rafah siku ya Jumatatu na kwa kikosi cha 6 cha mapigano cha jeshi la Kizayuni kitapelekwa katika mji wa Rafah. Redio hiyo imeelezea tangazo hilo kama kielelezo cha kupanuliwa kivitendo operesheni ya uvamizi ya jeshi la Israeli huko Rafah iliyoanzishwa tarehe 6 ya mwezi huu wa Mei.
Kutumwa kikosi kipya cha mapigano mjini Rafah kunafanyika licha amri iliyotolewa Ijumaa iliyopita na Mahakama Kimataifa ya Haki ya kuutaka utawala wa Kizayuni usitishe mara moja mashambulizi yake katika mji huo uliofurika Wapalestina waliolazimika kuyahama makazi yao kutokana na mashambulio ya jeshi la utawala huo. Vilevile, Moqtada Sadr, kiongozi wa kidini wa Iraq mwenye ushawishi, amerudia wito wake wa kutaka ubalozi wa Marekani mjini Baghdad ufungwe baada ya shambulizi la anga lililofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli kuwaua makumi ya raia wa Palestina kwenye eneo lililodaiwa kuwa na usalama katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Naendelea kukuhabarisha hayo yote yanaendelea kujiri, lakini cha msingi na cha muhimu ni amani endelee kupigiwa upatu iweze kutawala duniani na katika mataifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.